Ukitembea kwenye hizi kata kuna matatizo ya kutosha, miradi ya maendeleo haina ubora kabisa. Nani anaenda kuzungumza? Kama mkurugenzi ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi, mkurugenzi amemsaidia Nathaniel Malima kushinda. Unategemea wagombea udiwani wetu hawa ambao wameshindwa, CCM wameshinda, si ndio? Wanaenda kwenye baraza la halmashauri, yule aliyewasaidia kushinda wanaweza wakamhoji? Haiwezekani. Tulikuwa na OCD mmoja hapa, mtu wa ajabu kabisa, anaitwa Mboya. Mboya ametuumiza sana, makamu mwenyekiti. Wagombea udiwani wetu walipewa kesi, wengine walipigwa sana, mpaka leo hii wameachiliwa, hawana hatia. Damu yao, maumivu yao yamepotea bure. Tulikuwa na mgombea udiwani wa kata ya Gulwe, ameumizwa sana kipindi chote cha kampeni, kakaa ndani mwaka mzima kwa maumivu makubwa sana. OCD Mboya tuna rekodi zake, anajigamba kwamba yeye amepiga mabomu Berege, amepiga mabomu Ng'ambi, kama yuko Somalia. Kweli wa Tanzania? Alafu anatembea tu. Ndio maana tunataka katiba mpya, watu wawajibike kwa makosa yao. Ipozi. Kwa hiyo tuliandamana Singida, tumeandamana Dodoma, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba mpya ili hawa wagombea udiwani wa CCM wanaopita bila kupingwa, wengine hawana sifa za kuwa madiwani, wanaenda kwenye baraza la halmashauri hawawezi kujenga hoja. Hii tabia ife. Tunataka tume huru ambaye mtu ana uwezo achaguliwe akafanye kazi. Mheshimiwa, tunaunga mkono hitaji la tume huru na katiba huru na katiba mpya. Watu wa MPWAPWA, kuna mambo mengi sana. Ile mochwari yetu ambayo umemaliza safari yako ya duniani, sasa unaenda kupumzika, wanakuandaa kwa ajili ya mazishi. Kuna wakati maiti zinanuka, umeme umekatika, hakuna jenereta. Mimi hata Kisinjila naweza kununua jenereta. Viongozi wenu wako wapi? Tumesema sana, watu wa MPWAPWA hamtaki kubadilika. Utu wa watu wa MPWAPWA unapotea. Watu wa Mungu mnaangamia kwa kukosa maarifa. Njia pekee ya kuikomboa MPWAPWA tuweze kupata maendeleo, ondoeni CCM madarakani, toa CCM madarakani. Hawa watu hawajawahi kutupenda MPWAPWA hata kidogo. Hebu fikiria leo wanapambana sisi kuondoa bendera pale roundabout. Kweli bendera, unahangaika na bendera? Alafu kuna mtu mmoja hivi anaenda anawatisha bodaboda, msiende kwenye mkutano wa Chadema. Mshamba mmoja hivi wa CCM hana kitu, mpaka washamba wanatutisha watu wa MPWAPWA, kwa sababu ndio udhaifu wetu. Tuonyeshe msimamo, tunataka mabadiliko. Peoples. Kuna vifo vinatokea MPWAPWA. Nyie kama wananchi mnahitaji kujua, sawa? Utasikia tu mwenyekiti sijui kijiji cha Kisokwe kule kapigwa kafa, alafu basi imeisha. Kapigwaje? Amekufaje? Imekuwaje? Uchunguzi ukoje? Imeisha hivyo. Mkiendelea kukaa kimya, iko siku litatokea nyumbani kwako. MPWAPWA imekuwa kijiwe, watu wanakuja wanafanya mambo ya ajabu, wanaangaliwa. Watu wanakuja wanachuma pesa, wanaondoka. Tunahitaji kufanya mabadiliko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.